Uhali gani ndugu mtazamaji wa God's Kingdom TV. Ndugu mtazamaji, kama unavyoweza kuona katika video hiyo inamwonyesha kijana akiwa anachoma moto bila ya kuwa na huruma. Binadamu sasa hivi tumekuwa hatuna huruma. Binadamu sasa hivi tumekuwa wanyama. Binadamu sasa hivi tumekuwa tishio kiasi kwamba hata shetani mwenyewe anatuogopa. Imagine unamchoma mwanadamu mwenzio namna hiyo. Ngoja niwaambie kitu kimoja. Mwanadamu unapotendea binadamu mwenzako kitendo kama hicho, unakuwa umekuwa wakala wa shetani na umekuwa umemsapoti shetani 100%, kwa sababu hapo shetani anafurahia. Iko hivi, shetani lengo lake ni kupata watu wa kwenda nao kuzimu, na shetani anajua maandiko yaliyoandikwa na Mwenyezi Mungu. Mojawapo la andiko ni kwamba usiibe, na katika amri 10 za Mungu kabisa hilo neno usiibe lipo limezuiliwa. Sasa mtu kama huyu anapokuja kuiba, ina maana amekuwa ameingiliwa na mawakala wa shetani ambao amemuingia na kumwekea roho ya wizi ili amtendee dhambi Mwenyezi Mungu wake. Ni sawa kama vile mtu malaya anakuwa amepandikizwa pepo la ngono ili afanye umalaya, maana Mungu amezuia usizini. Sasa mtu kama huyu anapokuwa amepandikizwa pepo la wizi, anapokwenda kuiba anakuwa ametenda dhambi, ina maana anajiongezea nafasi ya kwenda jehanamu. Sasa mtu kama huyu anapoiba, kama watu wa Mungu mkimuona, dawa yake sio kumuua wala kumfukuza sehemu. Dawa yake ni kumhubiri na kumwambia ukweli kwamba acha wizi, kwa sababu wizi ni mbaya. Unapomhubiri na kumwambia ampokee Yesu ili awe mwokozi wake katika maisha yake, amuokoe na hiyo tabia ya wizi na amrudie Mwenyezi Mungu, tayari hapo mtu ndo umemsaidia, na hapo shetani anachukia. Umeelewa hapo eh? Kuna maandiko yanasema kwamba tukijidanganya kwamba wazinzi, waasherati, mashoga, wasagaji hawataingia katika ufalme wa mbinguni, twajidanganya, kwa sababu wengi wa Wakristo ambao wameokoka sasa hivi, wengi walitenda mambo kama hayo, waliokolewa. So unapomkamata mwizi kama huyu, dawa yake sio kumchoma moto. Unapomchoma moto unakuwa umemsupport shetani. Sasa shetani anapomuingizia hilo pepo la kuiba, anataka aishi maisha ya kuiba ili siku akifa aweze kwenda jehanamu, maana Mungu amemzuia kuiba. Na shetani hapo sasa akimfanya hivi, na maana sana anamkosea Mwenyezi Mungu. Sasa anapokuwa amekuja kuiba, ukamkamata, ukamchoma moto kama hivi, na maana ukamuua, tayari huyo mtu haujamuokoa, bali umempeleka jehanamu moja kwa moja. Cha kwanza, Mungu ni mwenye haki, ina maana ishasema usiibe na anasimamia haki yake. Wewe ulienda kuiba, ukapigwa ukiwa unaiba, na umekufa kwenye dhambi ya kuiba, tayari unakwenda jehanamu moja kwa moja, kwa sababu umevunja amri ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo unapomuua mtu kama huyo akaenda jehanamu, shetani anafurahi, kwa sababu hilo hilo lengo ndilo alikuwa anataka kulifanya kwa huyo mtu, na umemsaidia tayari, ameiba na amekwenda kuzimu. Sasa ndugu zangu, ni lazima tujue kwamba shetani yupo kazini na anafanya kazi ya kupotesha watu, kazi ya kupotosha watu, kazi ya kuangamiza watu ili waende katika moto wa jehanamu. Sasa basi, kitu cha kufanya ni hivi. Ukimwona mtu anatenda dhambi usimhukumu, maana hata maandiko yanazuia, anasema kwamba usihukumu usije ukahukumiwa. Kazi ya kuhukumu mambo ya kiroho, mwenye hiyo kazi ni Mungu, kwa sababu Mungu ndiye anayeona moyoni mwa mtu. Ushaelewa? Ndiye anayeona moyoni mwa mtu, na Mungu ndiye anayeweza kumwokoa mtu muda yeyote. Kama unaweza kukumbuka, kati Yesu huko msalabani alikuwepo wezi wawili. Wale waliiba wakasulubiwa pale msalabani, lakini mmoja wapo alimwambia Yesu, nikumbuke katika ufalme wako. Na Yesu akamwambia, kuanzia sasa utakuwa na mimi katika ufalme wa Mungu. Can you imagine? Mtu kaiba miaka yote, lakini mwisho akamjua Mungu, katubu na kaenda katika ufalme wa mbinguni. Na maana pale shetani alichukia, alitaka yule mtu asulubiwe pale afa aende kuzimu. Kwa unapoua mtu aliyetenda dhambi, unakuwa umemsupport shetani. Sawa kanisani mkamate mtu labda ni mwovu, baada ya kumrekebisha aache uovu, wewe unamfukuza kanisani. Tayari unapomfukuza kwa shetani, Na wewe ni pastor, na wewe kazi yako ni kutafuta roho zilizopotea, tayari hiyo roho unaipoteza moja kwa moja. Kwa sasa hiki kitendo kilichofanyika cha kumua mtu inaonyesha ubinadamu umeisha. Maybe hao wenyewe waliomuua hawajui dini, lakini hapo wamemsupport shetani. Tuwe na huruma, tuwe na upendo kwa wenzetu. Hata kama mtu mwizi, sio yeye, ni pepo limemuingia. Mnamzuia, mnamzuia. Hapa at least mngempeleka polisi, maybe angekaa polisi akafungwa, baadaye akarudi akajirekebisha na akaokoka. Wangapi walikuwa wezi wakaokoka? Wangapi walikuwa majambazi wakaokoka? Wangapi walikuwa wa magaidi wakaokoka na wakaenda katika ufalme wa mbinguni? Kuua sio suluhisho wala kuua sio fundisho, bali kuua ni kumsapoti shetani. Ndugu zangu, basi ndugu zangu, msiache kusubscribe na kulike katika akaunti hii ya God's Kingdom ili muendelee kupata maneno mazuri ya Mwenyezi Mungu ambayo yatakufanya uweze kumrejelea Mungu. Ulikuwa na mimi Balozi wa Yesu. Asante sana.